Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
I hope kwamba bado upo unazidi pia kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inaozidi kutrend kwa zile kali bora zenye kweli pia ndani yake, lakini right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo design kama zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend konako social network. Hatimaye ya kwamba naweza nikatumia kauli mbiu ya kwamba watapata tabu sana, ndo kitu ambacho Mr. President himself hapa namaanisha John Joseph Pombe Magufuli alichoweza kukitumia katika kuzindua ndege mpya za Air Tanzania. Ilikuwa imekaa kizazi sana kwa sababu mwisho wa siku aliweza kutuletea ndege mpya na kusema ya kwamba ana imani ya kwamba kila mmoja amefurahishwa na ujio wa ndege mpya za Air Tanzania, lakini kama yupo ambaye hajafurahishwa basi mwisho wa siku atapata tabu sana. Kitu fulani hivi ambacho kimetrend sana na kuweza kuwavutia watu wengi kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini moja kati ya watu ambao waliweza kuvutiwa sana na hicho kitu ni Alikiba himself, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kupost picha kama ya ndege fulani hivi ziko mbili zinaruka juu ya mlima Kilimanjaro na kuandika ya kwamba Love Air Tanzania. Lakini mwingine ambaye vile vile aliweza kuvutiwa pia ni Diamond Platnumz, aliweza kuposti picha ya ndege kama zinaruka hivi na kumuonyesha rais wetu John Joseph Pombe Magufuli akiwa kama ameambatanishwa na zile ndege hivi, na mwisho wa siku pale chini akaweza kuandika caption fulani ambayo ilikuwa kama ina mambo fulani hivi ya kuvutia sana, kuonyesha ya kwamba amevutiwa vile vile kumpongeza rais katika utendaji wake wa mambo tofauti tofauti. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kupost caption ambayo inayosema ya kwamba super proud of my president and my government. Hapa akiwa anamaanisha ya kwamba anajivunia sana rais wake pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Binafsi ilikuwa inaniuma sana kuona ya kwamba nchi yangu inakuwa haina shirika lake la ndege lenyewe, walau leo na cha kujivunia mbele za watu. Na naamini ya kwamba huu ni mwanzo tu, lakini mengi yako njiani. Wasiopenda kufanya kazi na kulipa kodi ndio wanabaki kulalamikia uongozi na wanataka vya ubwete na maisha ya mkato. Ila mimi binafsi nimefurahishwa sana na uongozi, maana sio mtu wa ahadi, ni mtu wa vitendo. Yaani analosema latekelezwa haswa, na nchi haiwezi kujengwa bila kuwa na pesa. Naamini moja kati ya njia za kuingiza pesa ni kulipa kodi. Naamini pengine Watanzania wengi mwanzoni walikuwa ni wavivu kulipa kodi, maana walikuwa wanatoa kodi zinalipwa, lakini vitu vinachelewa kufanyika nchini, alafu wanaishia tu kuambiwa ya kwamba vitakuja, wanazidi kuletea dharau na watoto wa viongozi huko mitaani. Ila kwa nao spidi hii mpya, naamini Mtanzania atazidi kufurahia maisha yake, kwa sababu spidi ya utekelezaji kama imeongezeka hivi na kila mmoja anaona wazi wazi watoto wa viongozi siku hizi tunaheshimiana, no kunyanyasana. Wanavyotunyanyasa na kutumia pesa za wazazi wao kwa dharau, wazazi wao wanatumbuliwa faster. Na hii ndio Tanzania ambayo tulikuwa tunaitamani siku zote, yani Tanzania ya kwetu sote. Shukran Mr. President na serikali na chama kwa ujumla. Shukran pia vyama pinzani, kwani changamoto zenu ndio ambazo zimeweza kufanya serikali kuzidi kufanya kazi bora. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz alichoweza pia kukishare pale katika ukurasa wa Instagram, kuonyesha yale mapenzi yake ya dhati ambayo yamezidi ku raise na serikali yetu hii hapa mpya ya Mheshimiwa John Joseph Magufuli na ile kazi ambayo pia inazidi kufanyika. Lakini mimi nikasema ya kwamba pia mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimeenjoy sana kuweza kuona ndege zetu mpya kama zimeweza kuja kuzidi kufanya kazi. Najua ya kwamba Tanzania ya viwanda kama inazidi kutrend katika staili moja ama nyingine na katika njia moja ama nyingine pia. Mimi nikasema ya kwamba inabidi tusipate tabu sana, tuzidi kujituma. Naitwa African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, ili kuweza kujienjoy. Hebu tupia comment yako hapo chini alafu uniambie lolote. Vile vile usisahau kulike na kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then wewe utakuwa ni mjanja tena wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutoka hapa ndani. Niite African Ruben once again, nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for now yanibidi kwanza ni chillax.